Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mechi kubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa kwanza ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold kutokea katika mkoa wa Geita. Kwa upande mwingine, mchezo huo ni miongoni mwa mchezo pendwa sana kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho Yanga kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold waliweza kucheza mchezo wa mzunguko wa pili ya kombe la ligi kuu ya NBC na klabu ya soka ya Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, moja kati ya mchezo safi ambao ulichezwa katika dimba la CCM Kirumba. Kuelekea katika mchezo huu ambao watu wengi wameweza kuipa karata klabu ya soka Yanga kwamba itaweza kufuzu hatua ya nusu fainali, huku watu wengine wakiipa karata klabu ya Geita kwa jinsi kikosi chake kilivyo. Basi kuna taarifa ambazo zimeweza kutufikia kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuwakosa nyota wake muhimu ambao ni tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold, mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum ama Feitoto. Feitoto ni miongoni mwa wachezaji tegemeo sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezaji huyu anauguza majeraha yake. Ukiachana na Faisal Salum ambaye kwa jina la Feitoto kukosekana katika kikosi cha Yanga, mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Khalid Aucho, dokta wa mpira, miongoni mwa wachezaji nyota sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Khalid Aucho atakwenda kukosekana, naye pia ni majeruhi. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Faridi Musa Maliki. Farid Mussa Maliki ni miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo wa kucheza namba nyingi uwanjani, ana uwezo wa kucheza winga wa pembeni, ana uwezo wa kucheza fullback namba 3. Farid Mussa naye pia ni majeruhi, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Chico Ushindi wa Kubanza. Chico Ushindi ni miongoni mwa wachezaji nyota sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa wamecheza michezo michache akitokea katika klabu ya TP Mazembe. Chico Ushindi naye ni majeruhi, bado hajakaa katika ule utimamu wake sahihi wa kuweza kwenda kuhimili mikiki ya uwanjani. Kwa Chico Ushindi ni mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Na mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ukiwa ni mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup, ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, naye pia ni majeruhi lakini bado hajawa fiti kuhimili mikiki uwanjani. Na mchezaji wa sita ambaye pia ana jeraha kidogo katika mwili wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala Litombo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Na kuna hatihati mchezaji Fiston Kalala Mayele kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Hii ni kutokana na taarifa zinasema kwamba mchezo wa mwisho wa Yanga dhidi ya Azam, mchezaji Fiston Kalala Mayele alicheza lakini alikuwa na majeraha, kwa hiyo huenda akakosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Hao ndio wachezaji saba muhimu nyota katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ambao watakwenda kukosekana dhidi ya Geita Gold. Nenda eneo la comment ka comment, ni nani akikosekana katika kikosi cha Yanga ama Yanga wana wachezaji wengi na timu isiweze kuyumba. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.